Haja ya moyo. Mwazimishe Bwana kanisa katika ya moyo wako. Haja ya moyo. Unaweza kuweka mkono wako juu namna hii na kusema, mwambie Mungu. Haja ya moyo wangu. Nawe, nawe, nawe Bwana.
Kama nafasi yako mbele kuna nafasi hiyo ni ya kwako, usiache ikawa wazi. Kama mbele yako kuna kiti kiko wazi, basi hicho ni cha kwako. Tusome kitabu cha Marko 3:13, 13 mpaka 15.
Tasoma katika jina la Yesu. Akapanda mlimani, akawaita aliyowataka mwenyewe, wakamwendea. Akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri, tena wawe na amri ya kutoa pepo. Amen.
Tunaweza kusoma wote tafadhali huo mstari. Kama una Biblia wote tusome. 1, 2, 3, twende. Akapanda mlimani akawaita aliowataka mwenyewe, wakamwendea. Akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba watume kuhubiri, tena wawe na amri ya kutoa pepo. Turudie tena kwa nguvu. Akapanda mlimani akawaita aliowataka mwenyewe, wakamwendea. Akaweka watu 12.
Wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri, tena wawe na amri ya kutoa pepo.
Waliosoma ni hapa tu mbele hapa, lakini endewe sio tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tuseme haya maneno, sema akapanda mlimani. Turudie nyuma yangu kwa sauti. Akawaita aliowataka yeye mwenyewe, wakamwendea. Akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri, tena wawe na amri ya kutoa pepo. Shika kifua chako, sema: E Bwana Yesu, asubuhi hii ya leo nakuja mbele zako kusikia neno lako ambalo ni chakula changu cha kiroho. Kupitia neno lako hatua nyingine mpya ikaongezeke, hatua ya kiroho na hatua ya kimwili, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, kanipe moyo wa usikivu, lakini pia na kuelewa kwa mamlaka ya Yesu Kristo, na kwenda kinyume na mamlaka yoyote iliyojipanga kuzuia nisisikie neno lako. Majeshi ya mbinguni, malaika wako wema wakanihudumie sasa kwa jina la Yesu. Ifanye Jumapili ya leo iwe Jumapili ya baraka katika maisha yangu. Asante Mungu wetu, kwa maana imekuwa katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Tuseme tena amen. Kama una pumzi ambayo haijateketea sema amen. Neno la Mungu nasema na wote wenye pumzi wa msifu nani? Basi nisikie sauti yako ya nguvu ukisema amen. Amina maanake na iwe hivyo, huo unapenda au upendi, hebu sema amen. Makofi na vigelegele kwa Mungu wetu. Maandiko ambayo tumesoma hapa yanazungumzia kuhusu Yesu kwamba alipanda mlimani, lakini akawaita aliowataka yeye mwenyewe. Na ninaamini asubuhi ya leo, huenda unajua au hujui, ninaamini bila shaka ni wewe katika jina la Yesu. Nasema ni wewe katika jina la Yesu, kwa sababu wako maelfu na maelfu ya watu hivi tunazungumza hawako nyumbani mwa Bwana, lakini mimi na wewe tupo nyumbani mwa Bwana. Si upige makofi na vigelegele. Wakati mwingine tunafikiri ni kwa jitihada zetu, wakati mwingine tunafikiri ni kwa nguvu zetu, lakini sikia nikwambia habari njema ni hizi hapa.
Hakuna aliyeingia nyumbani mwa Bwana kwa nguvu zake mwenyewe katika jina la Yesu. Katika vita tulio nayo kubwa ni kumfanya mtu asifanye ibada na Mungu wake. Hebu mpigie Mungu makofi na vigelegele. Mpaka hapo wewe umeshinda katika jina la Yesu. Nasema mpaka hapo umeshinda katika jina la Yesu. Kupigana vita vya kiroho, ukawepo katika kambi kama hii, ukawepo katika nyumba ya Bwana, mpaka hapo wewe ni mshindi kwa jina la Yesu. Na mimi nakubariki katika jina la Yesu, kwa sababu uko hapa, usiondoke kama ulivyokuja. Ondoka umebarikiwa kwa jina la Yesu. Ondoka na package zote za ufalme wa mbinguni kwa mamlaka yenye nguvu ya jina la Yesu. Wanaoamini waseme amen. Waseme tena amen. Kama unisema tena amina. Mwambie mwenzako sitaondoka kama nilivyokuja. Mwambie wa pili, sitaondoka kama nilivyokuja. Wenda umekuja hapa ni mgonjwa, uondoke ukiwa ni mzima kwa jina la Yesu. Umekuja hapa hauna amani, uondoke una amani katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Umeondoka hapa unawaza na kuwazua, unasema hivi itakuwaje, hivi jambo fulani itakuwaje. Unapoondoka hapa unayo majibu katika jina la Yesu, bila kujali sura yako, bila kujali ulivyo, natamka neno la Bwana litimie katika maisha yako katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Shike mwenzako mwambie umebarikiwa. Mwambie kwa ujasiri, mwambie umebarikiwa. Mwambie kwa ujasiri, usinyamaze, usiwe na wivu naye. Mwambie umebarikiwa. Haleluya. Haleluya. Mwambie hivi, miongoni mwa waliochaguliwa wewe vile vile umechaguliwa katika jina la Yesu. Piga kifua chako, sema nimechaguliwa, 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 nimechaguliwa na Yesu. Haleluya. Sisi wote hapa hatujajichagua, ila yuko aliyetuchagua katika jina la Yesu, akatuona tunazo sifa kuwa pamoja naye. Hata wakati mwingine wewe ukijikagua sana hauoni kwamba una sifa za kuwa naye Yesu, lakini kumbuka nyimbo zilizopita, kuanzia wimbo wa kwanza mpaka kuja kwenye praise and worship, utaona kwamba Mungu wetu wakati mwingine ametupenda pasipo sifa. Pole wewe unayependa kwa sababu ya sifa. Mungu hajawahi kupenda kwa sababu ya sifa. Mungu amependa kwa sababu hamna faida yoyote. Ongeza makofi na vigelegele, haleluya. Wala usijitazame vile ulivyo, usitazame vile watu wanaongea, usisikize nyimbo za wanadamu. Sikia neno la Bwana asubuhi ya leo linaongea nini juu yako. Hebu sema amen. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Sikiza, mtu akichaguliwa haijalishi anapitia wapi, haijalishi ni mkoma ama sio mkoma, ili mradi kachaguliwa, mengine achana nayo. Sikia Bwana anaongea nini kwako. Haleluya. Hebu sema nimechaguliwa. Sema kwa sauti, nimechaguliwa nipate kuwa na Yesu. Sema tena, nipate kuwa na Yesu. Sema tena, nipate kuwa na Yesu. Hivyo hivyo ulivyo. Hata kama watu wanasema hauna sifa, wengine wanasemaga hatifanya ikaokoka kweli, pote ya kote. Hata kama wanasema hivyo, wewe jifariji jambo moja, umechaguliwa. Mambo ya sifa achana nayo, umechaguliwa. Haleluya! Hata kama kuna pambio na nyimbo zinatembea huko na huko, jambo moja tu, tumechaguliwa katika jina la Yesu. Na ndio maana tuko hapa, na ndio maana uko hapo katika familia yako, katika ukoo wako, wewe umechaguliwa katika jina la Yesu. Alo, nasema alo, nasema alo. Sasa akapanda mlimani, akawaita aliowataka yeye mwenyewe. Jambo lililofuatia, wakamwendea ili wapate kuwa pamoja na nani? Na Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu muhimu katika maisha yetu sisi ni nini? Hivi unafikiri ni kula na kunywa? Labda mstari mmoja utatusaidia. Kitabu kile cha Warumi, Rumi 14 mstari wa 17. Hii kitabu kitatusaidia. 14:17, kitabu cha Warumi.
Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Ongeza makofi na vigelegele. Wakati mwingine umechaguliwa, lakini wenda kinachokusumbua haukula, lakini kumbe ndio sio muhimu sana. Wakati mwingine umechaguliwa, lakini wenda haujapata nguo jinsi ulitarajia, lakini kumbe hiyo sio muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nini muhimu katika maisha yetu? Nini muhimu? Namba moja, haraka haraka kidogo kwa sababu nataka ujumbe wa leo ni umalize dakika hii. Namba moja, nini unatakiwa kujua kwanza? Unatakiwa kujua utambulisho wako. Utambulisho wako. Hiyo ni muhimu sana. Utambulisho wako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako utambulisho wako.